Bana Kemal ameenda kumtembelea bidada Asiye chumbani kwake baada ya kusikia kwamba Asiye anasumbuliwa na tumbo. Kemal anafahamu fika bidada Asiye huwa akipaniki tumbo linamvuruga, hasa Mahiri sana akuta Mahiri kuwakuta. Kemal anamwambia hivi, nilimkuta Asiye anakohoa sana, kwa ndo nikaingia ndani kumwangalia labda atakuwa amepaliwa na chochote. Kemal akaongea zaidi hapa na kusepa. Bibi Nergis akaingia. Sasa Nergis hapendi kuona ukaribu kati ya Mahir na mama yake Asiye, anaanza kumwambia kwamba Mahir, wewe tafadhali nenda, acha mimi nibaki na mama yangu. Mahir akamwambia tafadhali nakuomba unywe hiyo supu, imetengenezwa na mama yangu na naamini itakusaidia. Hasa kwa upande wa pili, hawa wawili wakati wanasoma zao sasa, mama yake huyu bidada mke wa bwana mkubwa Raki anakuja na kuanza kumwashia maneno makali sana mama yake na huyu bwana mdogo. Sasa huyu mama anamwambia sikiza, hizo desturi zenu za hiyo nyumba yenu ya nje sio msiziletee kwenye nyumba yetu ya kifahari hapa eh. Haya, na wewe unafanya nini hapa eh? Ambia mama tafadhali nakuomba tuache. Sasa mama mtu akawa anaongea sana ushuzi, yani anaongea maneno fulani hivi ya karaa huku akimkejeli mtoto wa huyu mama Gulsam, akimwambia mwanangu, oh, huwezi kuishi na watu si nini, maneno fulani vya shombo. Sasa bidada hazipendi zile dharau za mamake na kuamua sasa kumwacha pale mamake akibaki peke yake. Sasa huyu mtoto anajaribu kutulizwa hasira na Gulsam mamake, akamwambia mwanangu usipanic, huyu ndio huyo alivyo. Ule mtoto akumsikiliza na kuamua kuondoka kumfuata babake. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Raki anakuja kumwambia mshikaji kwamba hivi ule jamaa amevujisha video kupeleka kwa mzee wangu, na huku akimwambia hivi waambie watu wa kasino kwamba wasiwe na hofu, wateja kila kitu kinaenda kuwa sawa, sababu ni changamoto tu za kiufundi. Naye bwana mkubwa Mahir anapigiwa simu kuambiwa kwamba pete yako iko tayari. Sasa hawa watatu wanakutana leo hii kwenda kwenye kikao kwa ajili ya mambo ya hoteli. Hasa kwa upande wa pili, huyu mshikaji bana anakuja kumpa taarifa huyu bidada kwamba hivi imekuwaje Asiye mwanamke mwenye watoto wawili maskini oehae ameweza kuwatoroka mapolisi, kuna kitu nyuma yake eh? Asiye atakuwa labda anapata ufadhili kutoka kwa mtu mwenye pesa zaidi yake. Baada ya pale akamwambia dada yangu, tegemea mshindo mkubwa kutoka kwangu. Akaondoka zake. Sasa tukienda upande wa pili, hawa watatu kulikuwa kuna kikao na kifanya. Sasa katika kile kikao bwana mkubwa Mahir akahisi kabisa hapa katikati kuna utakatishaji wa pesa ambao bwana mkubwa Kemal anaofanya pamoja na ndugu yake Rakia. Kemal akashanga kwa nini inakuwaje, alafu hawa watu tumefanya nao kazi kwa muda mrefu. Mahir anamwambia sikiza, mimi ni mtaalamu wa masuala ya pesa, kwa hiyo tafadhalini siko tayari kukubaliana na hili swala. Nyinyi nendeni, tuacheni sisi watatu tulizungumze hili swala. Mahir baada ya kuwaambia wale washikaji waondoke wale wa kikao, akabaki nao sasa hawa watatu wakaanza kufanya mazungumzo, lakini bwana mkubwa Kemal akaanza kuonekana kama yeye anafanya mchezo wa kutakatisha pesa. Kisha baada hapo Raki pamoja na Mahir wakaondoka na kumwacha Kemal amebaki peke yake.